Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Yes, baadhi ya mambo fulani fulani yanayoendelea ulimwenguni tuyajadili kiasi chake. Nilikuwa muda fulani nimekaa napitia taarifa, nilikuwa nasoma taarifa, nikawa nasoma kwenye website ya Middle East Monitor. Nikasoma taarifa mbili kutoka katika dunia mbili tofauti, lakini zikiwa zina lengo la kusudi moja. Halafu zile taarifa zikanipa maswali, nikabaki na maswali mengi sana, nikaanza kujifikiria kuhusu inakuwaje. Yani inawezekana kila upande unatazama kwa jicho ambalo unaona, au kuna kitu gani ambacho kinakuwa kiko hapa. Nitakwambia mfano, nitakusomea hizi taarifa zote mbili, halafu tutajadili, tutazichambua kiasi. Ngoja nianze kukusomea hii taarifa, halafu nitakuja nikusomee taarifa nyingine. Taarifa hii inasema hivi: Raisi wa Colombia Gustavo Petro alitishia kubadilisha mkataba wa makubaliano wa kampuni ya Glencore wa GLNE ikiwa kampuni hiyo kubwa ya madini itaendelea kusafirisha makaa ya mawe kwa Israeli. Ingawa kampuni hiyo ilisema tayari imesitisha usafirishaji huo kwa kufuata amri ya rais. Hii taarifa ilikuwa imeandikwa na Reuters. Kampuni anasema kuwa niko tayari kubadilisha mkataba wa makubaliano, Rais Petro alisema wakati wa tukio la nishati kwa Jumuiya ya Amerika ya Kusini na Caribbean CELAC. Rais pia alionya kwamba ikiwa kampuni ya Glencore itakataa kutii amri ya kusimamisha usafirishaji, basi angeomba jumuiya ya eneo karibu na mgodi waweke vizuizi. Kwa kujibu, kampuni hiyo ilisema tayari ilikuwa imefuata agizo hilo. Cerrejón imetenda kwa mujibu wa amri iliyotolewa na Rais Petro. Kwa hakika, shehena yetu ya mwisho ya makaa ilikuwa wiki mbili kabla ya amri hiyo kuanza kutekelezwa, kampuni hiyo ilikuwa imeambia Reuters. Petro alisitisha mauzo ya nje ya chanzo cha mafuta kwa Israeli kutoka shambulio lake la Gaza. Wizara mambo ya nje ya Israeli haikujibu mara moja ombi kutokana na maoni hayo. Operation ya Glencore iliyo kaskazini mwa jimbo la Guajira nchini Colombia ni moja ya migodi mikubwa zaidi ya mauzo ya makaa ya mawe duniani. Inajumuisha njia ya reli yenye kilomita 150, yani maili 93, na bandari kwenye bahari ya Karibi. Na kufafanulia hii taarifa. Mwaka jana huyu rais wa Colombia, hii tunazungumza Amerika ya Kusini, Gustavo Petro alitangaza nchi yake kusitisha kuiuzia au kusitisha kusafirisha makaa ya mawe kwa Israeli, ambapo walikuwa na mkataba ambao ulikuwa unasafirisha makaa ya mawe yenye thamani ya dola bilioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo rais wa Colombia alisitisha biashara na Israeli kwa kile ambacho anasema kuwa kile Israeli inachokifanya ndani ya Gaza. Hii taarifa nakwambia ni mwaka jana mwanzo kabisa ndio alichukua hatua. Wewe fikiria kuwa mzozo ulianza 2023 Oktoba, lakini mwaka jana mwanzo kabisa Colombia ikachukua hatua. Colombia ni nchi ambayo ilichukua hatua mapema sana, lakini sio hilo tu, Colombia ikajiunga na mahakama ya ICJ kuishtaki Israeli nyuma ya Afrika Kusini, huku ikiidhinisha mamilioni ya dola kwa wanasheria wake ambao wataenda kufanya utetezi wao kule ICJ dhidi ya Israeli. Juzi nilipozungumza kuwa swala la Gaza limebeba ubinadamu kuliko chochote. Ubinadamu unamaanisha hapa. Nenda katazame jiografia ya Colombia ilipo, nenda kaitazame Palestina ilipo. Ni maelfu ya kilomita, zinaweza zikafika hata kilomita 10,000, wastani 8,000 mpaka 10,000 umbali wa kutoka eneo moja. Nenda kawatazame kiasili wa Colombia asili yao, halafu nenda kawatazame wa Palestina asili yao. Ni vitu viwili visivyoingiliana kwa namna yoyote, sio kiutamaduni, sio katika chochote, wala si katika hata mwelekeo wa kidini. Wa Colombia wengi ni Wakatoliki, wengi wa Colombia ni Wakatoliki wa Kristo. Ukija huku Gaza wengi ni Waislamu wa Kisuni, ni wengi. Yani ni tamaduni mbili zilizo katika ulimwengu, yani katika ulimwengu mbili tofauti. Tunazungumza kutoka Middle East, lakini tunazungumza Amerika ya Kusini, mbali kabisa. Tazama hatua zinazochukuliwa na Colombia. Juzi niliwaambia Brazil iliingia nchi ya 6 kutoka katika nchi za Amerika ya Kusini na Amerika ya Kati kujiunga na kadhia na kesi ya Israeli dhidi ya Afrika Kusini. Ilikuwa ni nchi ya 16 duniani kujiunga. Kati ya nchi 16, nchi 6 zinatoka Amerika ya Kusini, yani kutoka bara moja tu huko. Nchi 6 zote zilikuwa zinatoka eneo moja. Sasa ukizitazama hizi nchi na kile ambacho kinachofanyika huku, unashindwa kuelewa kuwa kuna shida iko sehemu gani. Kuna sehemu iko kuna shida. Sasa nimekusomea hii taarifa ya Colombia, halafu nikupe taarifa ya pili uweze kuelewa na uweze kuchambua mwenyewe kuwa tuko kwenye ulimwengu wa aina gani. Tunaishi kwenye ulimwengu wa kile tunachokiona ni halisi, au kuna vitu haviko sawa kabisa, au kuna shida iko sehemu. Sasa nakusomea hii taarifa ya pili, halafu mwenyewe utachanganua kuwa hii taarifa ya pili inasemaje kutoka taarifa ya kwanza. Nakusomea kwa kirefu kabisa. Hii taarifa imeandikwa pia na gazeti la Middle East Eye. Inasema hivi: kipekee, vyanzo vilivyo karibu na Al-Azhar na ofisi ya rais wa Misri vinathibitisha taarifa iliyoandikwa na Ahmed Al-Tayyib kuwa taarifa yake iliondolewa. Yani inasema hivi: Misri ililazimisha Al-Azhar kufuta taarifa kwenye hotuba yake kulani njaa ya Israeli huko Gaza. Sio, umeelewa? Uraisi wa Misri ulimshinikiza Ahmed Al-Tayyib, imamu mkuu wa Al-Azhar, taasisi kuu ya Kiislamu duniani, kufuta kauli ya kulani njaa ya mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza, duru ziliambia Middle East Eye. Nimetoka kuwasomea taarifa ya nani? Petro Gustavo, rais wa Colombia. Na kuja kukusomea taarifa ya rais wa Misri. Taarifa kutoka urais wa Misri umemshinikiza Ahmed Al-Tayyib, imamu mkuu wa Al-Azhar, taasisi kubwa kabisa ya Kiislamu duniani, kufuta kauli ya kulani njaa ya mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza. Sasa gazeti la Azhar lenye makao yake mjini Misri, mjini Cairo, lilisema Jumatano kwamba limefuta mwito wenye maneno makali wa kuchukua hatua juu ya njaa kwa Wapalestina huko Gaza, ikitaja athari zake zinawezekana katika mazungumzo ya kusitisha mapigano. Katika taarifa, taasisi hiyo ilisema ilichukua hatua ya kufuta kauli yake kwa ujasiri na uwajibikaji mbele ya Mungu ilipogundua kuwa kauli hii inaweza kuathiri mazungumzo yanayoendelea kuhusu usitishaji wa vita wa kibinadamu huko Gaza na kuokoa maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Al-Azhar imetanguliza maslahi ya kuzuia umwagaji damu wa kila siku huko Gaza, ikitumai kwamba mazungumzo hayo yatapelekea kusitishwa mara moja kwa umwagaji damu na kutoa mahitaji ya kimsingi zaidi ya maisha ambayo watu wanadhulumiwa wa Palestina wamenyimwa, ilisema taarifa hiyo. Lakini vyanzo viwili vilivyo karibu na Al-Azhar na urais wa Misri vilithibitisha kwa Middle East Eye kwamba taarifa hiyo iliondolewa muda mfupi baada ya kuchapishwa Jumanne, kufuatia ombi la ofisi ya Rais Abdel Fattah al-Sisi. Vyanzo hivyo vilizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kwa sababu hawakuruhusiwa kuzungumza na waandishi wa habari. Sababu Ya kuondoa taarifa hiyo ilirejelea ushirikiano wa mataifa matatu katika kile Azhar ilichoeleza kuwa mauaji ya kimbari huko Gaza. Al-Azhar inathibitisha kwa nguvu kwamba njaa ya makusudi na mbaya iliyoletwa na uvamizi huu wa kuchukiza juu ya watu wa amani wa Gaza, watu wanaotafuta tu makombo ya mkate au kikombe cha maji, wakati huo huo wakilengwa katika makazi yao, waliohamishwa na vituo vya usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa mauaji ya kimbari, ilisema taarifa hiyo. Zaidi ya hayo, mtu yoyote anayekipa chombo hiki silaha au anayekitia moyo kupitia maazimio ya kinafiki au maneno maneno ya kinafiki ni mshirika katika kitengo hiki cha mauaji ya kimbari. Watahesabiwa na hakimu mwadilifu mlipa kisasi siku ambayo haitafaa mali wala watoto. Sehemu ya hotuba ilikuwa imeandika hivyo. Al-Azhar inatangaza mbele ya Mwenyezi Mungu kukataa kabisa kimya cha dunia cha aibu na cha kutia shaka, kushindwa kwa aibu kwa jumuiya ya kimataifa kusimama na watu hao wasio na ulinzi, na wito wowote wa kuwahamisha watu wa Gaza kutoka katika ardhi yao, iliongeza taarifa hiyo. Misri ni mpatanishi mkuu katika Israeli na Hamas, na serikali mara kwa mara imejaribu kupunguza hali ya wasiwasi ndani ya nchi hiyo juu ya jukumu lake katika kile wakosoaji wanachoeleza kuwa ni kudumisha kuzingirwa kwa Gaza, ikizingatiwa kuwa inashiriki kivuko cha Rafah pamoja na eneo hilo. Watoto wanakufa haraka huku kukiwa na njaa ya mauaji ya kimbari huko Gaza, anaonya mtaalamu mkuu. Al-Azhar haijawahi kutoa taarifa kuhusu Israel na imekuwa ikipimwa hasa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi yake kwenye eneo hilo. Ali Karadagi, mkuu wa Umoja wa Kimataifa wa Wanazuoni wa Kiislamu, alilani kufutwa kwa taarifa hiyo na kusema kuwa haikuwa haki.
Rahby Digital, haki na ukweli.